Samir ndo waweze. Analia nini? Wameficha Captain Samir, analia nini? Ni mboka. Ni sasa nini? Amekosa tiketi ya kurudi. Atoe wapi mimba huyo mtu nini? Captain, unajua guys, nyinyi mnajua mimi ndo nimejua Hannah Benta for long. Hannah Benta ametuanga menopause. Atoe wapi mimba? Hannah Benta ametuanga menopause. Uona venye huyo dem ni mzee nyinyi. Atoe wapi? Atoe wapi mimba? Kwani mnakuwa na wazimu nyinyi? Mtu ametuanga meno. Wewe uone vile amekunjana kama ule mzungu wa nani wa wale kadem. Uone vile Hannah Benta amekunjana uso. Ati analia ati amepata mimba. Mimba atoe wapi? Eh? Ama mimba alipata through osmosis. Lakini mmeche niwaambie. Kenye napendea Hannah Benta. Hannah Benta anajua mboka. Hannah Benta guys, kenye nampendea anajua mboka. Hannah Benta guys, hakuna dem hapa shinda. Hi last born, hakuna hapa dem anaweza shinda Hannah Benta kwa mboka. Wewe chini niwaambie. Mlikuwa mnadhani Hannah Benta analetewa dem ati ni mjinga alikuwa anakaa hapo. Guys, you people, all of you, mlikuwa mnadhani Hannah Benta ni mjinga anakaa pale na Captain Samir analetewa nini moja. Linet Beauty, tulia nikueleze. Ulikuwa unadhani analetewa dem anakaa pale ati yeye ni kafala. Yeye ni kafala ati amekaa hapo. Ati akaletewa dem wa pili akakaa pale, ukadhani yeye ni fala. Hey! Wacheni niwaambie kenye Hannah Benta anafanyanga. Hannah Benta anakudanganya. Hivi ndo ilikuwa kesi ya Kisii Prince. Hivi ndo walikosania na Kisii Prince in the first place. Hannah Benta akienda palipopote kwa klabu, Hannah Benta anajua pin ya kila boy anatembea na yeye ya M-Pesa. Anakuambianga leta pin, mimi ndo nitakuwa nakulipia M-Pesa. Nitakuwa nakulipia bills zako. Thank you last born, thank you. Anasema mimi ndo nakulipianga nini zako. Hannah Benta ni mikora of the highest order. Hannah Benta sahi ameomoka ya mwaka mzima. Nyinyi muoneni hapo. Nani amenitumia kwa kakuma sasa katikati ya chai? Msinitumie kwa kakuma katikati ya chai nikimaliza chai. Hannah Benta ana nini ana guys, kwani Nyakwara alisema aje? Mnakumbuka Kolo alisema aje venye walipatana kwa klabu ya Nyakwara? Hannah Benta kazi yake ilikuwanga transaction. Huyu mwingine Sabrina ako kwa mapenzi, Hannah Benta kwa transaction. Akisema wewe sasa unaona wakikunywa pombe 5,000, Hannah Benta anajitumia 15K. Kwani mwanaume atajua? Yeye ataambiwa tulikunywa pombe ya 15K. Wakikunywa pombe 5,000, Hannah Benta anatuma 5,000. We, wangojeni msitumie kwa kitu kwanza, ngojeni. Ana nini? Ana
Mwiti anakuita, nitamwona simuoni live. Mwiti anakuita, simuoni live.
Which woman anapendwa? You are in love. You stay in a relationship where unaletewa mwanaume, mwanamke, sorry. Unaletewa mwanamke, then kesho uletewe mwanamke na ukisima ukicheka cheka hapo. What about Queen Kiki? Nimesema Queen Kiki mnitolee hapa hiyo ujinga. Mnitolee ujinga ya Queen Kiki na Oga Obinna hapa. Oga Obinna anapenda attention, ndio maana Mulamwah alimwambia ukweli leo. Oga Obinna anapenda attention kama nini? Guys, hiyo ya Queen Kiki ni kiki. Sipendangi chai iko na maziwa mala mimi. Hiyo pelekeni huko nini? Huko inaitwaje? Thank you last born. Mpeleke huko inaitwaje? Kwa YouTube. Yeah. Guys, ati unadinywa wewe, nipe dakika moja, nadinywa na nyanyako takataka ya mwanaume. Unakuja kunieleza na nini? Takataka hii, gasia hii. Nipe dakika moja ni kublock mikunduthe. Sikuje kuniharibia mood, idiot.
Amekuja kuniharibia mood sasa. Wanaume mnakuanga na kisirani. Mwanaume mzima umekuja tu kuniandikia hapa ushetani yako penye umetoka. Bibi yako ametoka penye ametoka. Last born, thank you last born. Thank you, thank you last born. Bibi yako amekuchuna penye umetoka, unakuja kuniambia hapa ati nini, unakuja kuniambia story zako. Story gani unakuja kuniambia? Rachel na nani na Bansi wako Dubai. So ni du, sani du. Juu Rachel na Bansi wako Dubai. What am I supposed to do? Are they the first people to step in Dubai? Guys, are they the first people to step in Dubai? Guys, do you realize they are Kenyans? They are Kenyans. Oh, kuna mtu ameniita mzee Ojwang. Nipe dakika moja, utaniambia kama mimi na nini. Wazee wako ushango takataka ya mwanaume. Nipe 1 minute. Acha nikupe 5 minute break. Uende utoke nje ya ile live yangu ukose kucomment, ufikirie, ujiite mkutano, uniambie mimi nakaa mzee. Do I look mzee to you? Unaniita mzee Ojwang. Uje kuniharibia mood blali fokodhari. Umeniangalia hivyo na kama yeah. So nilikuwa wapi hata nimekaa before I was rudely interrupted. Where was I? Where was I before I nipe dakika moja wewe. Uliambiwa na Ruto amenitumia amenilipia CDF. Nipe dakika moja.
No, yangu iko on. Wao inaniambia Mwiti pia simuoni. Haino ni mambo. Wako na Queen na Queen. Wako wanne. Ndio maana basi tu hapa tukipata mtu mwingine tutacheza na yeye. Imagine hakuna invite. Sijaona invite. Hebu host yangu hata ifanyi. Ngojeni ni hang kidogo. Ngojeni ni hang kidogo. Ah, imerudi. Sasa mimi watu wenye naona nina simu. Sioni hata Mwiti mahali, hata akina Emma siwaoni sasa. Wako no vacancy.
White iko wide hivyo. Kama hiyo kama tule chapati tunapikaga tule tu injera. Unajua injera? Wewe mbona mnafanya kiki wewe na Ogobina? Anasema umebadilisha jina unajiita Queen Obinna. Wewe ndio forehead yako. Akapio bwanako. Wewe umeproposiwa badala ujue penye bwanako amelala. Ufanye badala ujue penye bwanako amelala saa hii. Unakuja uko live saa hii katikati ya usiku. Unajua wasichana saa zingine mnakuanga na nini? Instead of knowing your husband, ujue weaknesses za husband yako na strength ya husband yako. Uko katikati ya usiku saa hii. Uko katikati ya live katikati ya usiku. Eh? Wewe, you are proposed so that you can know each other. So that you can know each other. Si ati unaingia live katikati ya usiku. Shuka chini uende ukatayarishe bwanako. Hata bwanako sasa pengine anangorota na pengine na text mabibi wanawake wengine huko. Wewe uko hapa TikTok. Tap tap the screen. What is the meaning of engagement? Kama utataka kujua bwanako. Nyinyi ni wale mnaolewa, unapachikwa mimba, anaanza kukuchuna chuna, unaanza kulia. Kwa sababu hujui ako na hasira gani, unamwekea chumvi nyingi, unamfinya bato, hujui hasira zake. Hujui hasira zake penye ziko. Hey, you are the people wenye mnachapa kwa ndoa. Yeah, niaje Bashir.
Niko poa.
Oh, okay. Haya, bibi guys, sorry, sababu nilikuwa mmeniita.
We cheza match.
Oh, hata actually ngoja, mimi hata sikuwa anacheza match. Sikuwa anacheza match lakini tunaweza cheza moja. Mtini tafute hii ni sawa. Tunaweza cheza moja.
Ndio.
Guys, please mnichapie huyu Mwiti.
Yeah.
Anajionanga keki.
Kuna watu nyota yao ilipotea. Woi waganga we watu nyota yao ilipotea wakablock watu. Kuna watu waliniblock Juridi. Ai, imagine guys, mnakumbuka ile siku Kims alikuja hapa hivi akani support. Ati Cindy alini block kwa sababu ya hiyo. Aki watu wengine.
Sio hiyo, uliniita mchawi, uliniita mchawi.
Ati no, sikiza. Cindy alini block kwa sababu ati nani?
Alafu ukaenda kwa Kawira ukaanza kututusi.
Ati nilimuibia Kims.
Ulinitusi kwa Kawira.
Alisema ati nilimuibia Kims.
Thank you.
Woi, ule mganga wa sasa amekutupisha mbao.
Wewe ulisema kwa Kawira mimi mchawi, ni sawa tu.
Ule.
Ni sawa. Alafu uliharibu biashara yangu.
Oh, gosh.
Biashara yangu uliharibu ya kwanza, Mungu ndiye anajua.
Imagine aliniblock. Akaniambia ati nini? Imagine mpaka sasa ameniblock na tunacheza hapa na yeye. Unani unblock ama uni unblock? Utani unblock ama utani unblock? Hi Vic.
Nimekuunblock Mwiti, but
Mimi sina shida na wewe. Cindy, mimi sina shida na wewe. Wewe ile siku ukaanza kunichamba. Mimi ile siku wewe pia hata mimi hata ni brother yako alikuja akaniambia, "Mwiti, kuja unisaidie kutatua kesi. Dadi Cindy wanapigana na King Master." Mimi nikakuja mbio mbio. Mimi ukanigeuzia. Ukanigeuzia hata unaweza kunitukana tu bure.
Wewe ndio ulianza kusema tuwachane na hiyo King Master, umechoka.
Sasa sio ndio mjinga mlikuwa mnasema mnaachana. Mjinga mlikuwa mnasema mnaachana. Mimi kuingilia katikati, nikasikia mimi ndo mwenye niko kwa kesi. Nilisema sitai advice mtu. Wewe unasikia wewe msichana, wewe King of Queen Obinna, acha nikwambie.
Hebu nitapeni password.
Wewe acha nikwambie usiolewe hivyo mbio mbio. Unaona venye Cindy anakimbizwa mbio? Unaona venye Cindy anakimbizwa mbio? Make sure umekaa na bwana yako miaka 3 4 kabla you go to already. Unaona hii relationship ya Cindy kila siku wako hapa tunaitatua, tunatatua. Mara bwana amepigwa, mara bibi ndio huyo amepigwa, ametukanana. Wewe kaa chini ujue, unajua weaknesses za bwana yako na unajua strength zake, penye yako na strength. Ndio kesi mingi ndio tuna usilete usiwapeleke kwa wazazi kila wakati. So umechange jina, umechange jina wewe, umechange jina tunajiita Queen Obinna juu ya kiki. Ni already mna kaja nikwambie you are mna feed Obinna tu kiki.
Kwenda huko, kwenda huko, umesikia ni Oh, najua utafurahia mimi ni Queen Obinna. Kesho naanza kulia kwa Range Rover.
Wewe Queen Obinna gani?
Nahamia Lavington, wewe usiniletee mchene wewe.
Wewe na moja yako inakaa gate. Unashautia wewe, unashautia komanda.
Usiniletee mchene. Usiniletee Najua utafurahia, najua utafurahia.
Unashautia komanda wewe msichana. Na hiyo mmoja yako inakaa gate ya heaven gate.
Najua hiyo ni jealousy, wewe. Hiyo ni jealousy.
Ona hiyo nini yako. Hiyo kipenga.
Uende Lavington nalilia kwa Range Rover.
Ati unasema, ati unasema nini?
Kwenda huko.
Ati unasema Queen Obinna mezu.
Kwenda huko.
Plus.
Anasema nini wewe?
Niliwaambia mpole.
Ati Queen Obinna mezu. Wewe leo mmoja yako unasema.